Hola.
Kikosi cha Yanga kimeondoka leo kuelekea nchini Morocco tayari sasa kujiandaa na mazoezi na pia kurefresh akili kuhakikisha kwamba anajiandaa na msimu mpya wa 2021 2022. Yanga imeondoka leo na itapitia Dubai. Baada ya Dubai ndio itaenda Morocco. Kwa hivyo ndio ratiba yao inavyosema kwamba watatoka Dar es Salaam katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alafu watakwenda moja kwa moja Dubai. Wakitoka Dubai ndiko watakwenda kwanza, wataenda Morocco. So hiyo ndo ratiba ambayo wao wenyewe wameiweka wazi. Kwa hiyo unaweza kupitia pia katika Instagram page yao, unaweza kuona ratiba ambayo wao wameweza kuiweka hapo. Kwa hivyo wataondoka na nafikiri sasa hizi wameshaondoka Yanga. Kwa hivyo ni kuhakikisha tu wanafika kule salama tayari sasa kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi yao ambayo bado haijafahamika watakaa kwa muda gani, lakini nafikiri itakuwa tu wiki mbili, wiki moja wanaweza kukaa kule, kwa sababu leo tuko tarehe 15, manake bado siku 10 katika mchezo wa ule wa ngao ya hisani ambao utapigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa Yanga na Simba. So nafikiri hawatochukua muda mrefu sana kukaa kule. Simba wao watakaa wiki mbili kwa sababu wao walitangulia na sasa wako kule mjini Morocco katika mji wa Rabat. Na Yanga hawajasema wanafikia mji gani, lakini watakwenda Morocco na wao kuweza kukaa kambi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, tayari kujiandaa sasa na msimu unaokuja 2021 2022. Wameshamaliza kutambulisha wachezaji wao, wameshatambulisha wachezaji wao na ni wachezaji kama Juma Shabani ambaye ameshatambulishwa katika klabu hiyo ya Yanga. Pia kuna Jesus Moloko nao naye ametambulishwa katika klabu ya Yanga. Pia kuna Bryson David naye pia ametambulishwa katika klabu hiyo ya Yanga. Ni moja tu ya wachezaji ambao nakutajia ambao Yanga imeweza kuwatambulisha hivi karibuni. Kwa hivyo sasa nimebaki tu ni kucheza mpira na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Na hivi juzi Yanga wameweza kuingia makubaliano, klabu ya Yanga imeingia makubaliano ya ushirikiano na klabu ya Kampala Capital City Authority FC ya nchini Uganda. Ushirikiano huu utahusisha masuala mbalimbali ya maendeleo baina ya klabu hizi mbili zenye historia kubwa barani Afrika. Kwa hivyo hao ndo hivyo, hizo ni baadhi tu ya habari za klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa. Wameshamaliza kutambulisha wachezaji wao, kwa hiyo sasa ni kuhakikisha tu kwamba wanakwenda kufanya mazoezi, baada ya hapo kurejea nchini na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia na kuweza kupambana sasa katika ligi kuu. Ikumbuke Yanga haijachukua kombe la ligi kuu kwa takriban miaka kama mitatu minne sasa. Kwa hivyo wanataka kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba wanachukua tena ndoo hiyo. Hao ni mabingwa wa kihistoria katika kombe hili la Tanzania. Na pia Yanga msimu huu watacheza kombe lile la klabu bingwa Afrika ambapo watacheza na kwa Tanzania zimeingia timu nne, kwa maana kwamba Yanga na Simba watacheza, lakini Simba yeye hatoanzia katika hatua za mwanzo, yeye ataanzia katika hatua nyingine. Yanga yeye ataanzia kwenye hatua za mtoano na kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda katika hatua zingine. Kwa hivyo wamejitahidi kuimarisha kikosi chao Yanga ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi bora chenye ushindani, kikosi ambacho kitaleta matumaini katika wachezaji kitaleta matumaini na kuhakikisha kwamba kinapata sapoti kutoka kwa mashabiki wake ambao wamejaa kiu ya kutaka timu yao inafika mbali na kuweza kuchukua makombe ya ndani na pia ya nje ya Tanzania. Kwa hivyo Yanga na kombe moja ambalo msimu uliopita aliweza kuchukua lile kombe la Mapinduzi pale Zanzibar ambao walicheza fainali na Simba, Amecheza fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ambao pia aliweza kupoteza dhidi ya Simba. Kwa hivyo Yanga inaendelea kuimarisha kikosi chake kuhakikisha kwamba inafanya poa na imefanya usajili wa maana. Kama unaweza kupitia pitia, kama hujaachwa mbali, lakini amesajili, Yanga imesajili. Kuna wachezaji tu hapa nakutajia ambao imeweza kufanya usajili. Hili ni dirisha ambalo waweza kusajili, dirisha la msimu huu. Kuna Dickson Ambundo, mimi nitakutajia tu kadhaa. Kuna Dickson Ambundo ameshasajiliwa na klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo ni moja huyo Dickson Ambundo, na pia kuna Eric Johola msajili huyo. Eric Johola msajili, kuna mtu anaitwa Eric Johola. Pia kuna mtu anaitwa Khalidi Aucho. Amesajiliwa pia na klabu ya Yanga. Kuna mchezaji pia amemsajili hapa kutoka huyu anaitwa Dickson Ambundo. Nakutajia tu kadhaa, lakini wako wengi ambao wameweza kusajiliwa. Kuna Dickson Ambundo, kuna David Bryson, pia kuna mchezaji kama Makambo, kuna Jesus Moroka, kuna mchezaji kama Djuma Shabani. Huyu Juma Shabani aliwaniwa sana na klabu ya Simba. Mwanzoni vyanzo mbalimbali vya habari vilieleza kwamba huyu Juma Shabani anaelekea katika kunako klabu ya Simba, lakini hilo halikuwezekana baada tu ya Yanga Afrika kuhakikisha kwamba wanakwenda kumsainisha mchezaji huyo, na mchezaji mwenyewe alilizia kucheza katika timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africa. Kwa hivyo huoni tayari ameshasaini mkataba sasa na klabu ya Yanga. Kwa hivyo tetesi za kwenda Simba zimeshakufa tu baada ya Yanga wao wenyewe kuweza kumtambulisha siku mbili zilizopita. Juma is now green and yellow. Kwa hiyo tayari huyu ni beki kisiki kutoka timu ya AS Vita pale nchini Kongo, moja kati ya vitasa vikali sana Afrika ambavyo vinatamba kwa sasa. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kutambulishwa na Yanga na pia wameweza kusajiliwa katika msimu huu. Tusubiri kuona nini kitaendelea, nini kitajiri sasa baada ya kusajili. Tutaletea taarifa hii baada ya Young African kama watafika salama, na tunatumai watafika salama. Kwa sasa wanaelekea Dubai, kutoka Dubai wanaelekea nchini Morocco. Kwa hivyo ni swala la kusubiri tuone wakishafika, basi moja kwa moja tutaweza kuwapa update ambazo wakishafika nchini Morocco. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, nikutakie tu siku njema, na pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media. Bye bye, tukutane katika